Ndege iliyobeba watu waliohamishwa Afghanistan baada ya Taliban kuchukua udhibiti imeingia leo nchini Uganda ambako watapatiwa hifadhi ya muda, maafisa wamesema. Wizara ya mambo ya nje ya Uganda imesema ndege iliyobeba raia wa Afghanistan wapatao 51 ikiwemo wanaume, wanawake na watoto ilitua katika mji wa Entebbe ambako walipelekwa katika hoteli kwa msafara wa mabasi. Raia wengine wa Afghanistan waliohamishwa wanatarajiwa kuwasili Uganda hapo baadaye wakitokea katika nchi hiyo iliyokumbwa na vita. Wizara hiyo imeongezea ikisema kuwa hatua hii inafuatia ombi la Marekani kuwapatia hifadhi ya muda raia hao wa Afghanistan na wengine walioko njiani kuelekea Marekani na maeneo mengine ya dunia. Akizungumza na waandishi wa habari, waziri wa mambo ya nje wa Uganda Abubakar Odongo amesema nchi hiyo inayo uwezo wa kuwapokea. Tunao uwezo, tunalo eneo, tunayo ardhi kwa kiwango chochote. Kama nilivyosema, bado tuko katika majadiliano. Tutajadili kuhusu wajibu wetu, majukumu yetu na nini wajibu wa majukumu ya washirika wetu katika operation hii. Kwa hiyo haitakuwa ni kitu cha Uganda peke yake, ameeleza waziri wa mambo ya nje. Uganda inahifadhi wakimbizi wengi duniani, karibu milioni 1.5. Hiyo ni kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, wengi wakitokea Sudani Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kwenye habari nyingine, serikali ya Chadi siku ya Jumanne imesema haina mipango yoyote ya kuandaa sherehe rasmi za kumuenzi rais wa zamani Hissène Habre ambaye alifariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 akiwa nchini Senegal ambako alikuwa anatumikia kifungo cha maisha kwa uhalifu dhidi ya binadamu. Kufuatia uhalifu wake wa kutowaheshimu waathiriwa wa vitendo vyake vya uhalifu, hakutokuwepo na sherehe rasmi za kumwenzi, serikali ya Chadi imeliambia shirika moja la habari. Kiongozi huyo wa zamani wa Chadi alifariki katika hospitali kuu ya mji wa Dakar siku ya Jumanne akiwa na umri wa miaka 79. Habre alichukua madaraka mwaka 1982 akiongoza Chadi kimabavu hadi alipokimbilia nchini Senegal mwaka 1990 baada ya kuondolewa madarakani na Idriss Déby. Uongozi wake uligubikwa na ukandamizaji wa kikatili dhidi ya wapinzani, ikiwemo madai ya mateso na mauaji holela ya wapinzani, huku watu 40,000 wakikadiriwa kuuawa, vitendo vilivyopelekea Habre kupewa jina la utani la Pinochet wa Afrika. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutokea hapa DW24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama DW24 Swahili.